Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa, habari za michezo na burudani, wa saa kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo ama stori za michezo ambazo zimechukua nafasi katika yale masuala ya kandanda ama masuala ya kabumbu, basi unayapata hapa katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani kila siku, kila sana, kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari moto moto humu ndani katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Na kusitu kama hujasubscribe, basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata notification na habari zetu zote ambazo tutadondosha humu ndani katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Kama utakuwa umesubscribe umeingia, yani utakutana na neno subscribe na bonyeza neno subscribe, na pembeni na neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, basi utakuwa wa kwanza kupata notification ama utakuwa wa kwanza kupata habari zetu za michezo na burudani ambazo tunarusha humu ndani katika channel yetu pendwa, habari za michezo na burudani, kama tu utakuwa umegusa neno subscribe na kugusa hicho kialama cha kengele. E bwana, kunako klabu ya Azam FC wanalambalamba na sakata la Feisal Salum kugomea kusaini mkataba mpya. Mkataba wa Feisal Salum unaisha 2026 na ifikapo Januari basi atakuwa amebakisha mwaka mmoja. Hivyo mabosi wa Azam wakamwita Feisal kwa ajili ya mazungumzo ya kurenew ama kuongeza mkataba mpya kuendelea kubakia hapo katika viunga vya Azam FC. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba Feisal Salum aligoma kuonana na mabosi wake hao na kuzungumzia masuala ya kusajili kama kusaini mkataba mpya ama kurenew mkataba mpya kuendelea kusalia hapo katika viunga vya Azam FC, na Feisal Salum akagomea mazungumzo hayo na pia akagomea mkataba mpya kwa ajili ya kuendelea kubakia hapo katika klabu ya Azam FC. E bwana, kupitia kwa mhamasishaji ambaye alikuwa afisa habari wa Azam FC kipindi cha nyuma, Zaka za Kazi ama Thabiti Zakaria, ameweka wazi na kuthibitisha kwamba Feisal Salum amegoma kusaini mkataba mpya na ameuomba uongozi wa Azam FC kuondoka Januari dirisha dogo, na anataka kuelekea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ilionyesha nia ya kumhitaji toka hapo awali. Feisal Salum ameweka wazi hilo juu ya viongozi wake hao na mabosi wake hao wa Azam FC. Amesema kwamba yeye anataka akacheze michuano ya kimataifa. Kumbuka Azam wameondoshwa katika kile kinyang'anyiro cha klabu bingwa ama vilabu kucheza ile Champion League ya vilabu barani Afrika, kuondoshwa katika raundi ya awali kabisa na APR ya Rwanda. Hivyo Feisal Salum amesema ndoto yake ni kuendelea kucheza michezo ya kimataifa. Kumbuka Simba wanashiriki kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika na Simba wanaanza katika second stage. Hivyo Feisal ameuomba uongozi wa Azam FC kwamba hataweza kuongeza mkataba na Januari huenda akatimka na kuondoka katika kikosi hicho cha Azam FC. Zaka za Kazi amethibitisha hayo juu ya Feisal Salum kutaka kuondoka na kugomea mkataba mpya katika klabu hiyo ya Azam FC. Hivyo njia nyeupe ya Feisal Salum kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ama kutua katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ni ya Zaka za Kazi ambaye amethibitisha kauli ya Feisal Salum kwamba ni kweli amegomea kuongeza mkataba mpya na hivyo anatazamia kuondoka ifikapo Januari dirisha dogo na kuelekea inasemekana kwamba anaelekea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari wameshafikiana masuala ya kiusajili. Inachosubiriwa tu ni Simba wale waje waweze kuzungumza ama walete ofa yao kwa ajili ya kuvunja mkataba wa mwaka mmoja ambao umesalia ndani ya Azam FC dhidi ya Feisal Salum. Hivyo Zaka za Kazi amethibitisha kwamba Feisal Salum Abdalla kwamba ameonyesha nia ya kuondoka katika klabu hiyo ya Azam FC na ameuomba uongozi wa Azam FC kutomshawishi tena kusaini mkataba mpya kwa sababu dirisha dogo la Januari ataondoka katika klabu hiyo ya Azam FC na kuelekea katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao tayari ameshaweka wazi kwamba Simba wanamhitaji na yupo tayari kuichezea Simba. Basi hizi ni habari kutoka pale katika viunga vya Azam FC juu ya Faisal Salum. Zaka za kazi ama Thabiti Zakaria amethibitisha wazi kwamba Faisali ataondoka dirisha dogo la usajili Januari na anaelekea mitaa ya Msimbazi kwa sababu tayari Faisal Salum amekiri mwenyewe kwamba anahitaji kuondoka katika klabu ya Azam FC na ndio maana amegomea mkataba mpya ambao Azam FC walimhitaji asaini kwa sababu mkataba wa Faisal pamoja na Azam FC unaisha 2026 huku ikifika Januari basi atabakisha mwaka mmoja, na hivyo viongozi wa Azam FC wakamwita mezani Faisal Salum kwa ajili ya kuboresha mkataba, yani asaini mkataba mwingine arenew ili aendelee kusalia hapo katika viunga vya Azam FC. Na Faisal hayupo tayari na amethibitisha hilo na ameuomba uongozi wa Azam FC ni kwamba yeye ataondoka dirisha dogo la Januari katika klabu hiyo ya Azam FC. Na taarifa za kuaminika ni kwamba anaelekea mitaa ya Kariakoo, yani katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Thabiti Zakaria ama Zaka za kazi amethibitisha hilo la Faisali kugomea mkataba na kuondoka dirisha dogo na kuelekea mitaa ya Msimbazi. Basi hizi ni habari kutoka pale katika viunga vya Azam FC. Kama huja subscribe na basi na kuomba ingia gusa neno subscribe katika channel yako hii na pembeni neno subscribe na ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo cha kusitu na kuingia na kuomba ingia gusa neno subscribe na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele, basi fanya hivyo ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Leo tulikuletea habari kutoka pale katika viunga vya Azam FC juu ya Faisal Salum ambaye ameomba uongozi huo kuondoka dirisha dogo la usajili, na pia Faisal Salum amegomea mkataba mpya ndani ya klabu hiyo ya Azam FC. Hivyo Zaka za kazi ama Thabiti Zakaria amethibitisha hilo kwamba Faisal Salum ataondoka dirisha dogo la usajili na kuelekea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo wameonyesha nia ya dhati kumhitaji Faisal Salum kiungo huyo Mzanzibari katika viunga hivyo vya Azam FC. Basi hii ni habari kutoka pale katika viunga vya Azam FC ni kwamba Zaka za kazi amethibitisha Faisal Salum kuondoka dirisha dogo la Januari ama dirisha dogo la maboresho Januari, na safari yake inaelekea katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari Faisal Salum amethibitisha hilo na ameuomba uongozi wa Azam FC kutoongeza mkataba mpya ama kutomweka katika mipango yao mingine, hivyo yupo tayari kuondoka katika klabu hiyo ya Azam FC. Basi hizi ni habari kutoka katika viunga vya Azam FC ambapo Zaka za kazi amethibitisha Faisal Salum kugomea mkataba mpya na yupo tayari kuondoka Januari, na anaelekea wapi? Anaelekea mitaa ya Msimbazi. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu na notification ya habari zote ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kutuamini kila siku, kila saa na kila dakika, bali sisi tunadondosha habari moto moto humu ndani katika channel yako.